Sasa tukaona kwamba kuutoa umeme kwenye kijiji utakapokuwa umefika, kuutoa pale kuufikisha huku itakuwa ni ngumu. Ikabidi tukaongea vizuri, na kwa kushirikiana kwenu ule umeme unafika mpaka Ibumba, na tayari walishaweka alama, na wakati wowote wanakuja kuweka nguzo za umeme. Hiyo ni hatua moja ambayo ni nzuri. Kuanzia Ijumatatu mpaka Ijumaa, kati ya siku hizo, siku yoyote ile, wanakuja wataalamu kuja kukagua kuhusiana na swala la usajili wa shule, na nina imani kwa 100%.
Lakini dhamira ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu Wanaibumba, niseme kwamba Wanyamwezi wanasema kamungoma. Nani anaweza kumalizia?
Manyambambi.
Kama Nwamambi.
Yapo mambo mengi mazito na makubwa yanakuja. Dhamira kubwa na malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kutaka kuibadilisha hii Ibumba. Kama wenzetu pale makao makuu ya mkoa wameweza kupaita Toronto, na sisi kama chama tunataka Ibumba iwe nini? Toronto. Kwa hiyo pale tutakapokuja kuwaomba ushirikiano na mshikamano, msisite. Endeleeni kushikamana na sisi kama chama, na sisi kama chama tunatambua uhitaji wa huduma mbalimbali za jamii katika maeneo haya.
Leo tumekuja kukagua madarasa 6 mengine ambayo mpaka yana vioo. Kwa Wasukuma waga wanasema ntonga mbele yongwaga minzumiro ni ya pembe. Kwa hiyo endeleeni na moyo huo, hasa wa kumuunga mkono mheshimiwa diwani. Ukiona mambo kama haya jua kwamba yupo anayewasemea. Mimi niendelee kusema kwanza, mmechangamka ni kwa sababu mmeona jitihada za serikali zinavyokwenda. Hasa tumpongeze sana mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, kafanya kazi kubwa. Rais wa awamu ya 6, na Ibumba yamekuja madarasa mangapi? 6. Hongera kwake.
Wote kwa kupokea huu mradi vizuri, lakini nataka niseme maneno yafuatayo. Ndugu zangu Wanaibumba, mkiona mradi umekuja kwenye eneo lenu, ujue diwani wenu anakubalika halmashauri. Kuna maeneo mengine mradi kama hii haipo. Kwa ni jinsi gani diwani anajitoa kwa changia nyinyi shida zenu kule halmashauri, na sisi pia tunamsupport, ndio maana haya mambo yamekuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana. Lakini kingine jamani, mradi huu unajieleza, una kiwango. Mheshimiwa diwani, yaani hapa kama CV za kampeni, hongera sana.
Leo nimekuta hapa imekuwa ni wilaya. Hongereni sana wana Ibumba. Hii tumpongeze mheshimiwa mbunge Alois Kwezi, tunapambana sana. Kuna vitu vimeshuka hapa chini, ujue mchango wake ni mkubwa sana. Bila kumsahau mwenyekiti wetu wa halmashauri, pia bila kumsahau mkurugenzi wetu mtendaji Bwana JD Mwaga na watumishi wake wote, tuko timu hii, timu moja. Kwa kweli wana Ibumba, hongereni sana, hongereni sana, asanteni sana.